Serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha juhudi za kuboresha miundo msingi katika hospitali za kaunti ndogo 7 za kaunti hiyo ili kupunguza tu msongamano wa wagonjwa ambao hutafuta huduma za matibabu katika hospitali ya rufaa mjini Busia. Anakamilisha hii taarifa mwanahabari wetu wa kaunti hiyo Robert Malala.
Kwa mujibu wa naibu gavana kaunti ya Busia Moses Mulomi, wanalenga kujenga vyumba vya upasuaji, mahabara na wodi za wagonjwa katika hospitali ya Hunyangu, Matayos, Kocholia na Sio Port ili kuhudumia wagonjwa kikamilifu.
Ningependa kusema ya kwamba serikali ya kaunti ya Busia imeweka maanani kwa upande wa health. Tumemaliza ward ya wanaume, tulimaliza ya wanawake, tuko na modern theater na pia tuko na x-ray machines mpya, na pia tumefanya infrastructure development. Sasa hii tunafanya fencing ya hospitali ya kule. Ukirudi Matayos Hospital ambayo tunainua kutoka kwa health center kufikia kiwango cha sub county hospital. Hospitali zingine kama Sio Port, kama Port Victoria zote zina vifaa mpya. Kule Alupe pia tumeweka dental unit na mortuary mpya.
Akiongea na waandishi wa habari katika hospitali ya eneo bunge la Nambale wakati wa ziara ya kukagua miradi za maendeleo, Mulomi amesema kwa lengo kuu kupunguzia wenyeji mwendo na gharama ya kusafiri ili kutafuta huduma za afya, mbali na kupunguza msongamano.
So the whole idea is to reduce referrals ambazo zinawezekana kinyumbani. Hii inafanyika katika kila sub county hapa Busia. So ikiwa ni referrals za Teso North zitafanyika kule Kocholia, zikiwa za Nambale zitafanyika hapa Nambale, zikiwa za Butula zitafanyika kule Hunyangu, Sio Port itafanya ya Funyula.
Kuhusu suala la madawa, Mulomi amefichua kuwa tayari serikali ya kaunti hiyo imelipa deni la shilingi milioni 26 kwa shirika la kusambaza dawa la KEMSA, na kwa sasa wanatarajia kuanza kupokea dawa na vifaa vingine vya matibabu kwa kima cha shilingi milioni 52 ili kutatua suala la uhaba wa madawa.
Tumeshaitisha madawa ya KEMSA. Vile mnavyojua KEMSA imekuwa na changamoto kwa muda mrefu, hatukuweza kupata huduma kutoka kwa KEMSA, lakini wametuambia kwamba within 2 weeks wataweza kutupatia madawa ya 52 million ambazo zitaweza kutusaidia kustahimili mahospitali kwa muda wa miezi 3 ili tuweze kufanya oda ingine.
Hata hivyo, mwakilishi wa wodi ya Nambale mjini Mwajuma Toloi, ambaye amepongeza juhudi za serikali ya kaunti ya Busia, ameitaka serikali hiyo kuhakikisha kwa vituo vyote vya matibabu vinapata maji ya kutosha.
Ilikuwa na mapigo mengi sana kutoka kwa wananchi, ni kwa nini hizo miradi zilibaki namna zimebaki hivyo. But leo hii nataka nishukuru serikali, walifuata maagizo ya rais na hata ya kufuata pia governor, let's deal with all stalled projects ziishe, ndio tuanze miradi zingine mpya. Na hivi niko hapa kuhakikisha, kwa sababu theater ambayo ilikuwa imestall imekamilika, inaweza tumika. Ward ambayo ilikuwa imestall inaweza tumika kwa sasa. Laboratory imeshaanza kutumika na mortuary ndio ile inafanyiwa finishing. So nilikuwa na proposal kwa watu wa maji, department ya maji ishirikiane na health that every sub-county hospital ikuwe na their own source of water na ikuwe na hiyo backup ya solar na stima. That's the hybrid way of having the supply of water, so that stima ikifail tukuwe nayo pia solar inaweza kuendelesha, kwa sababu vile tumepata mijengo mpya hii kama theater ni mahali inahitaji maji mengi.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala. Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Kwingineko mtazamaji.